بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 26 Suratul Nisa kuwa yuridu Allahu liyubayyina lakum, anataka Mwenyezi Mungu kuwabainishia sheria za dini yenu, wa masaliha amrikum, na maslaha ya mambo yenu, wayahdiakum sunana, na kuwaongoza nyie njia, alladhina min qablikum, waliokuwa kabla yenu, njia za waliokuwa kabla yenu, min al-anbiyai, katika mitume, fi tahlili wa tahrimi, katika kuhalalisha na kuharamisha, watattabi'uhum, mkawanyie mnawafuata wao, wayatuba alaikum, na anataka kuwarejesha kwake ili awasamehe, muache maasi na murejee kwake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun bikum, anawajueni vyema, hakimun, ni mwenye hikma katika hayo mambo aliyoyapanga. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawat, na wanataka wale ambao wanafuata matamanio, yani matamanio yao, nao ni Mayahudi na Manaswara, au majusi au majusi au zunata au hawazinzi, antamilu mailan adhima, mkamili kumili kulikokuwa kukubwa kwa kuchepuka kwenye haki na kuvaana na yale ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu. Fatakunu, ili mupate kuwa nyie mithlahu, mfano wa wao walioghadhabikiwa na waliolaaniwa na waliopotea.
Haya maneno yanaashiria aya moja kule nyuma kuwa lan yardha anka alyahudu, hawatakuridhia wewe mtume hao Mayahudi, wala nasara wala manasara, hatta tattabi'a millatahum, ila kwa kufuata mila zao. Jitihada zote kwamba tuwache dini yetu na tufuate matamanio yao, na moja katika matamanio yao ni kufuata dini yao ambao wao wenyewe hawaifuati, bali wameharibu baadhi ya aya, hasa zile ambazo zina sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na zinginezo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ametuhadharisha kuwa kama hatukuangalia, la tatba'unna sunana man qablakum, wallahi mtafuata mienendo ya waliokuwa kabla yenu, nao ni Mayahudi na Manaswara, shibran fa shibra, shubiri moja kwa shubiri moja, dhiraan fa dhiraa, dhiraa moja kwa dhiraa moja, hatta lau jamaa ahaduhum fi tariqi, hata kama atafanya jimai mmoja wao njiani, barabarani, la faaltumuhu, na nyie mtafanya. Sasa jihadharini na epukeni, naepuka mambo haya. Kwa hiyo wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, ndo hao ambao lan yarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wakati huo huo yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, na anataka Mwenyezi Mungu kuwakhafifishia, kuwapunguzia mashaka waliokuwa nayo wao katika dini yao, na kuwawepesishia nyie hukumu za kisheria. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na binadamu ameumbwa akiwa mnyonge, la yasbiru, hawezi kusubiri, ani nisai wa shahawati, hawezi kusubiria wanawake wala matamanio yake. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anayetoa taufik ya mtu kuweza kuepuka maasi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la taakulu amwalakum, msizile mali zenu. Maana yake mmoja anakula mali ya mwingine, ndo makusudio hayo. Bainakum, baina yenu, bilbatili, kwa mambo yaliyokuwa ni haramu. Batil hapa inakusudiwa haramu. Fi shar'i, katika sheria. Kariba, kama vile riba, wal ghasbi, na kunyang'anya, na mengineyo ya dhulma. Illa an takuna tijaratan, illa iwe kwa biashara na uziana baina yenu, mauziano ambayo yanafuata sheria, mali hizo ziwe mali za biashara. Antaradhin, Kuridhia kila mmoja, maana yule anayeuza aridhie ile thamani na yule anayenunua aridhie kile kinachouzwa, kinaitwa mabii. Kuna thaman na kuna mabii, ndo muthman. Watibi nafsi, na kukunjuka kwa nafsi. Mtu ananunua kwa ridhaa yake mwenyewe, sio kwa kutenzwa nguvu, wala yule anayeuza auze kwa ridhaa yake mwenyewe, asitenzwe nguvu bila haki. Basi hizo falakum an taakuluha, hizo mnaruhusiwa kuzila, maana mmenunua, imekuwa mali yako tayari, kwa hiyo utakula. Lakini kula kitu ambacho kilicho haramu, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amefafanua kwamba nyama yoyote ya binadamu iliyomea kwa haramu, basi inastahiki kuingia motoni nyama ile. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusifanye haramu. Wala taktulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, birtikabi ma yuaddi, kwa kufuana na yale ambayo yanapelekea ila halakiha, kuihilikisha nafsi, ayankana, kwa njia yoyote itakayokuwa, fi dunia, katika dunia, au ila akhira, au akhira. Maana yake mkafanya makosa ya duniani, mkafanyia na makosa hayo, au mkafanya makosa ambayo mtaadhibiwa akhira. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, kana bikum, awia kwenu kuwa ni rahiman, mwingi wa kuwarehemu, fi man'ihi, katika kuwazuilia yenye madhara na nyie, min dhalika, na hayo ya kula mali zenu. Huyu anakula mali ya huyu kwa kumnyang'anya na kwa kupora, kwa riba, kwa ghushi, zote hizo ni haramu. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ghashana falaisa minna, mwenye kutughushi sisi si katika sisi Waislamu. Akitaka kughushi kwanza atoke kwenye Uislamu, kwa sababu ni dhambi kubwa katika madhambi hayo. Na hii ilitokea Madina kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulinyesha mvua. Siku ya pili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda sokoni, na alikuwa na fimbo inavuka dhiraa moja na nusu hivi. Fimbo ile akaingiza katika ngano aliyokuwa mtu ameweka pale anauza. Ngano inaonekana ni kavu, akaingiza mule. Alipotoa akakuta imeroa na imeshika baadhi ya ngano. Akamuuliza yule bwana, ma hadha, nini hiki ulichofanya? Akasema, asabaha samaa, imepatwa na mvua, kwa hiyo imefunika nipate kuuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaisa minna, mwenye kutughushi si katika sisi. Hiki kilichoharibika hiki ukiweke kionekane, mtu ananunua mwenyewe kilichoharibika kwa radhi yake. Wengine wanauza nguo. Katika kuuza nguo nako kuna ghushi kubwa.
Ima kanzu au vitambaa. Basi pale anaposhika kidole chake anakufungulia namna hiyo, anarejesha hivi, anashika tena pale pale, anarejesha hivi pale, anaziba ile tundu iliyoharibika katika nguo ile au kitambaa kile. Sasa yule anayenunua haoni pale, kwa sababu pale amepashika tena, pengine anapakunjia na kitambaa kidogo hivi, anafanya hivi, yule anayenunua haoni pale. Basi hiyo nayo ni ghushi na hadaa inayokatazwa katika sheria. Wasallam ameisemea vibaya sana na kukataza Waislamu kufanya mambo kama hayo ya haramu. Waman yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hayo yalokatazwa, ma nuhiya anhu, yalokatazwa, udwanan, kwa uadui, maana anachukua pesa yake na anampa kitu kibovu. Hapa nyuma katika miaka ya 80 ilikuwa ukinunua kitu pale sehemu za Kariakoo na mtaa wa Kongo, unaonyeshwa kingine, unachofungiwa ni kingine. Unakuja kuangalia, ukirudi kule anasema sijakuuzia mimi, maana wale wanauza barabarani. Hiyo nayo ni haramu, na hasa wakimwona mgeni ndio wanamfanyia zaidi hivyo. Kwa hiyo waman yaf'al dhalika, mwenye kufanya hayo yaliyokatazwa, udwanan, kwa uadui, ai tajawuzan lilhalali, kwa kuipituka halali kwenda kwenye haramu, hali ya kuwa anafanya uadui, wa dhulman, na anadhulumu, fasaufa nuslihi, basi huko mbele tutamuingiza na kumchoma naran, katika moto ambao yahtariku fiha, ataungua ndani yake. Wakana dhalika, na hilo kulifanya Mwenyezi Mungu akhera, wachilia mbali duniani, akhera huko. Wakana dhalika, na hilo kwa Mwenyezi Mungu, wakana dhalika ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu yasiran, ni jepesi, alimshindi hilo, wala yeye hapati hasara ya kuona mmoja katika waja wake anaingia motoni. Madhala amefanya makosa, atamwingiza motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Maana ya yasiran, maana yake ni hayinan, jambo puzi tu, jambo dogo tu hilo. Intajtanibu kabaira ma tunhauna, iwapo mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, wa hiya ma warada alaiha, na hayo ni yale ambayo yamepokewa ndani yake waidun, makamio makubwa, kalkatli, kama kuua, wazina, na ukuzini, wasarika, na kuiba, wariba, na kula riba. Wa an Ibni Abbas, na imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema hiya ila sab'imiati aqrab, hayo madhambi makubwa yanakaribia 700. Basi iwapo mtayaepuka hayo madhambi makubwa, ma tunhauna anhu, mnayokatazwa nayo, nukaffir ankum sayiatikum, tutayafunika madhambi yenu kwa kuwasamehe. Aswaghairi, madhambi madogo, bitaati, kwa kunyia kufanya kumtii Mwenyezi Mungu. Wanudkhilkum, na tutawaingizeni nyie mudkhalan karima, Mwingio uliokuwa ni wa utukufu, nayo ni kuingia peponi. Hayo ni mambo makubwa sana, yanahitajia kila mmoja yaepuke. Madhambi lazima uyaepuke. Kisha anasema wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ummu Salama radhiyallahu anha ni ummul mu'minina, ni mkewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aliona wanamume namna wanavyofanya mema ziada ya wanavyofanya wanawake, na wanakwenda jihadi na mambo mengi. Yeye akasema laitana kunna rijalan, natamani sisi tungekuwa wanamume. Fakharajna ila aljihadi, tungeenda kwenye jihadi. Wajahadna, manake tungepigana jihadi. Wakana lana, na tungekuwa nayo sisi mithla ajri rijali, mfano wa ujira wanaopata wanaume wengine. Lakini maskini ya Mungu, sisi wanawake mambo mengine hatuyapati. Basi Mwenyezi Mungu akashusha aya, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin, wala musitamanini ambayo Mwenyezi Mungu amewatukuza kwayo baadhi yenu juu ya baadhi nyingine. Min jihati dunia, katika mambo ya dunia pia. Hata ukimwona mtu ana mali, basi wewe usitamani mali yake. Ile mali ningekuwa nayo mimi ile bwana, au dini au katika dini. Lialla yuadia ila tahasudi, ili isipelekee kufanyia na hasad. Maana sababu ni maneno ya Ummu Salama, lakini inahusu mambo yote. Hata ukimwona mtu amevaa vizuri, kwa nini yule kavaa vizuri, kapata wapi bwana? Atakuwa amepewa sadaka ile. Na kuhusu nini bwana? Wewe muombe Mungu atakupa, atakutolea njia utapata. Inapelekea nini? Ila tahasudi wa tabaghudhi, kufanyiana hasadi na kubughudhiana. Basi lirijali nasibun, basi wanamume wana fungu la thawabu mimma iktasabu, katika hayo walioyachuma, bisababi ma amilu, kwa yale walioyafanya, min aljihadi, katika jihadi, wa ghairihi. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wanawake wana fungu la ujira wa thawabu mimma, katika yale ambayo iktasabna, wamechuma, min taati azwajihinna, kwa kuwatii waume zao, wa hifdhi furujihinna, na kuhifadhi tupu zao. Kwa hiyo msifanye hivyo mkawa mnataka nyie muwe sawa sawa na wao, la, kila mmoja na nafasi yake. Wasalullaha min fadli, na nyie muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, kwa yale ambayo mnahitajia Mungu awapeni, muombeni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Maana yule unayemwona yeye kapata, kapewa na Mwenyezi Mungu. Na kama wewe unataka, basi na wewe muombe aliotoa, usimchukie aliopewa. Tunaelewa lugha hiyo eh? Yule unayemwona kapata, yule kapewa na Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unataka kama vile, basi usimchukie yule alopewa, muombe aliyotoa.
Naye ni Subhanahu wa Ta'ala. Wasalullaha min fadli, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Mahtajat nini? Mahtajtum, yale mnayoyahitajia. Ilayhi yu'tikum, atakupeni. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hapana shaka Mwenyezi Mungu kwa kila kitu awia kuwa ni mjuzi. Wa minhu, na katika hayo anayoyajua Mwenyezi Mungu, mahallul fadhli, mahali pa kumpa mtu fadhila, yani kumpa ziada. Ni nani anastahiki na nani asostahiki, anajua Subhanahu wa Ta'ala. Waswalikum, na maombi yenu pia Mungu anajua. Walikulli min arrijali wan-nisai, na tumejalia kila katika wanamume, yani wanaume wote na wanawake wote, ja'alna mawalia, tumewawekea asaba, yu'tuna mimma taraka alwalidani walaqrabuna, wanawapa wao asaba kile ambacho wamekiacha wazazi wawili na jamaa. Lahum, wanawapa wao minal mali, katika mali. Walladhina aqadat aymanukum, na ambao wamefunga viapo vyao kwenu, basi hao wote faatuhum nasibahum, wapeni mafungu yao. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hapana shaka Mwenyezi Mungu awia kwa kila kitu ni mwenye kushuhudia. Aya hii ni kabla ya kuja aya ya mirathi. Ilikuwa wanaurithi ni maasaba peke yao, kisha baadaye ilipoteremka aya za mirathi ikataja dhaul furudhi, wenye kustahiki mafungu ni nani, na kila mmoja likatajwa fungu lake, na maasaba ni nani na wanapata vipi. Yote imetajwa katika aya za nini? Za mirathi. Kwa hiyo hii aya hukumu yake ni mansukhu, ne? Pale ilipoteremka aya wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, huko nyuma tushasoma. Sasa inakuja masala ambayo yanatupa matatizo hivi sasa katika dunia yetu, wanamume na wanawake. Wale wanawake wanadai usawa, kwamba sisi na wanaume ni sawa sawa, na kwa madai hayo nyumba nyingi zinavunjika ndoa, kwa sababu mwanamume anataka atawalie nyumba yake na yule mwanamke anataka kumtawalia yule mwanamume kwa kuona yeye na yule ni sawa sawa tu. Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna, wanamume ni wenye kuwasimamia kwa utawala waliopewa na Mwenyezi Mungu, ala nisai, juu ya wanawake, yuadibuhunna, yuadibunahunna, wanawatia adabu pale wanapokosea, wayakhudhuna ala aidihim, na wanawanyosha. Aya hii asili yake iliteremka mwanamke mmoja alienda kushtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mume wangu amenipiga kofi. Lakini hakwenda yeye peke yake, amekwenda na babake.
Babake ndo amemshika yule binti yake, amempeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, fulani ni mume wa mke wangu, wa binti yangu, amempiga kofi. Akamuuliza yule binti, akasema kweli amempiga kofi. Mtume akasema ikiwa hivyo basi tutamwita hapa tuangalie tunafanyaje habari ya kisasi. Alipoitwa yule, ikateremka aya hii kwamba rijalu qawwamuna, wanamume ni wenye musallatuna ala nisai, ni wenye kuwatawalia wanawake, bima, kwa yale ambayo fadhala Allahu, amewatukuza Mwenyezi Mungu, baadhahum ala baadhi, baadhi yao nao ni wanamume, ala baadhi, juu ya wanawake, bitafdhilihi, kwa fadhila zake mwenyewe subhanahu, kwa kuwafadhilisha, kwa kuwatukuza mwenyewe Bwana Mwenyezi Mungu, lahum alaihinna, juu yao, bililmi, kwa elimu, wal aqli, na akili, walwilaya, na utawala, wa ghairi dhalika, na yasokuwa hayo, wa bima anfaqu, na kutokana na kile walichokitoa katika mahari, min amwalihim, katika mali zao wakati wa kuwaoa. Fasalihatu minhunna, basi wanawake waliowema katika hao, qanitatun, wenye kuwatii waume zao, hafidhatun lilghaibi, wenye kuhifadhi tupu zao na mali ya waume zao wakati hawapo, bima hafidha Allahu, kwa yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu ayahifadhi, haithu awsa, vile alivyohusia, alaihinna, juu yao, alazwaju, vile vile waume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia daraja ya mume iko juu, na daraja hiyo inatizamwa ya kuwa mwanamume ndio mwenye kutawalia nyumba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mtu yeye ni mchungaji na ataulizwa alichokichunga. Kwa hiyo yeye atakitakiwa amchunge yule mkewe. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, duyuthu la yadkhulul janna au ad-dayuth, mwanamume asiokuwa na wivu kwa mkewe haingii peponi. Unamwacha tu saa zote wanaingia wanaume, wanaongea naye, wanatoka nini, wewe uko baridi, basi pepo ndo mshaikosa leo. Ujue nani kaingia, anataka nini, unafanya nini? Mwanamume aonane na mwanamume bwana, sio anaonana na mkeo, umekuwaje? Basi Mwenyezi Mungu amejalia hivyo utawala huo. Na wamelazimishwa wanawake kuhifadhi tupu zao, na akiwa mume hayupo wahifadhi na mali yake aliyowaachia. Hairuhusiwi kwa mke, mume akisafiri anawaita ndugu zake, anawachotea mchele, sukari na nini na nini, anawapa. Hairuhusiwi katika sheria. Bibi Fatima radhiallahu anha ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na nyumba yake na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukuta tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka kwa nyumba ya Bibi Aisha anakwenda kwa nyumba ya Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye ni mumewe binti yake. Anafika mlangoni, binti yake amekuja pale kumfungulia, anamkaribisha baba yake, anamuuliza mumeo yuko wapi? Sasa mume wangu ametoka, akaelekeza huko alipokwenda. Amekuruhusu nikija unifungulie mlango? Akasema hapana. Akasema basi mimi narudi, atakapokuja mumeo mwambie ili mimi niweze kuingia humu ndani. Bibi mmoja alikuwa na mama yake anaumwa, kama ilivyo katika riwaya, ima ni mama yake au ni baba yake, alikuwa anaumwa. Akamwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nataka kwenda kumwangalia mama anaumwa, yuko taabani sana, na sio mbali, ni mji ule ule wa Madina. Akamuuliza, mumeo yuko wapi? Akamwambia, mume wangu ameenda kwenye vita au kwenye biashara. Akaambia, je, amekuruhusu uende kwa mama yako? Akasema hapana ya Rasulullah, hajaniruhusu. Akaambia basi rudi kwako. Baada ya siku chache tu yule mamake akafa. Akamwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mama amekufa, anataka kwenda kule mazikoni. Akamuuliza tena, mumeo yuko wapi? Akasema amesafiri. Alikuruhusu mama yako akifa ukazike? Akasema hakuniruhusu ya Rasulullah. Akaambia basi rudi nyumbani kwako. Akarudi nyumbani kwake. Aliporudi mumewe akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nasikia mke wangu alikuja mara mbili hapa. Ndio, alikuja kwa masala haya na masala haya ya kuumwa na ya kufiwa, lakini mimi nikamwambia madhali mumeo hajakuruhusu usitoke. Akasema sawa ya Rasulullah, hivi katika sheria hairuhusiwi mke kutoka bila idhni ya mumewe? Kaambia naam, haruhusiwi. Hata kwenda kumwangalia mama yake haruhusiwi, wala kwenda kumzika mama yake au baba yake haruhusiwi. Haya, niitie mkeo. Akaenda yule akamwita mkewe, akaja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, wewe fulani binti fulani ni mke wa huyu bwana, kwa kumtii mumeo Mwenyezi Mungu amejaalia mama yako amesamehewa madhambi yake yote. Kwa ajili ya kumtii mumeo Mwenyezi Mungu amejaalia amesamehewa mama yako madhambi yake, na ataingia peponi kwa sababu amekuzaa wewe ambaye unaweza kumtii mume. Hivi ndivyo ilivyo, eh? Lakini ndio watu wanafuata mazoea, na mazoea sio sheria. Kinachotakiwa kufuatwa ni sheria. Inshallah tutaishia hapa kwa sababu Aya inayokuja hapo mbele, kipande kinachokuja hapo mbele kinahusu habari ya nushuz. Nushuz maana yake ni mke kutokumtii mumewe, hiyo inaitwa nushuz. Kwa hiyo inapokuja masala hayo ya